Mema juu ya Yonathani rafiki yangu. Daudi kauliza swali, je, kuna aliyebaki katika nyumba ya Sauli nimtende mema juu ya Yonathani rafiki yangu? Daudi kauliza swali, kuna mtu mmoja aliyebaki kwako kwake Sauli na jina lake ni Mefiboshethi, lakini ni mlemavu. Kuna mtu mmoja aliyebaki kwako kwake Sauli na jina lake ni Mefiboshethi, lakini ni mlemavu. Basi nendeni mkamlete kwangu, nami nitamtendea mema. Nitakula na nitakunywa naye katika meza moja. Basi nendeni mkamlete kwangu, nami nitamtendea mema. Nitakula na nitakunywa naye katika meza moja. Mungu ana mipango mema kwetu sisi waja wake, hakika tukite mizizi kwake Yehova. Yeye ni mwaminifu tena mpaji wa vyote, atakuinua ndugu likoketi. Mungu ana mipango mema kwetu sisi waja wake, hakika tukite mizizi kwake Yehova. Yeye ni mwaminifu tena mpaji wa vyote, atakuinua ndugu likoketi. Je, huyu ni Yesu aliyetuliza pepo mbaya kule baharini, viwete watembea, vipofu waona kwa neno lake. Mbona tusimwabudu? Je, huyu ni Yesu aliyetuliza pepo mbaya kule baharini, viwete watembea, vipofu waona kwa neno lake. Mbona tusimwabudu? Aliahidi kwamba atarudi ndugu, atuchukue nawe. Tenda mema na uende zako, ni baraka zako za kungoja. Aliahidi kwamba atarudi ndugu, atuchukue nawe. Tenda mema na uende zako, ni baraka zako za kungoja. Mungu ana mipango mema kwetu sisi waja wake, hakika tukite mizizi kwake Yehova. Yeye ni mwaminifu tena mpaji wa vyote, atakuinua ndugu likoketi. Mungu ana mipango mema kwetu sisi waja wake, hakika tukite mizizi kwake Yehova. Yeye ni mwaminifu tena mpaji wa vyote, atakuinua ndugu likoketi. Mungu ana mipango mema kwetu sisi waja wake, hakika tukite mizizi kwake Yehova. Yeye ni mwaminifu tena mpaji wa vyote, atakuinua ndugu likoketi. Mungu ana mipango mema kwetu sisi waja wake, hakika tukite mizizi kwake Yehova. Yeye ni mwaminifu tena mpaji wa vyote, atakuinua ndugu likoketi. Mungu ana mipango mema kwetu sisi waja wake, hakika tukite mizizi kwake Yehova. Yeye ni mwaminifu tena mpaji wa vyote, atakuinua ndugu likoketi.